Mtazamaji, vyama vya kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na KUPPET vimetakiwa kutafuta mbinu mbadala ya kushughulikia matakwa yao wala sio kuandaa mgomo jinsi ilivyoratibiwa. Akizungumza wakati wa kupeana ufadhili wa makundi ya kina mama na vijana katika eneo la Emuhaya, mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Vihiga Bi Beatrice Adagala amesema kwamba wasimamizi wa vyama hivyo wanapaswa kufanya mazungumzo ili kuweza kupata suluhu ya kudumu. Haya yanajiri baada ya KNUT na KUPPET kutangaza mgomo wa walimu kuanzia tarehe 26 mwezi huu ikiwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC haitashughulikia matakwa yao.
Wametoa ultimatum, wanasema wanataka waende strike. Nyinyi mnataka walimu waende strike? Mnataka waende? Si watoto wetu watapotelea humu humu? Msikata niende vindu vindi vya vitama lume. Nomba. Mimi naomba KUPPET, KNUT, Sinachi ameongea hapa. Tunajua serikali imepitia challenges mingi hapa na pale. Mimi ningewasihi, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, kweli kuongezwa mshahara lazima wataongezwa. Na naomba serikali wakati watakuwa mzuri, pesa imeingia vizuri, mi naomba waziri, tumepata Mbadi, na mi wacha hata hapo nishukuru baba. Baba amefanya vizuri kufanya kazi na rais. Na hiyo ndio peace tunataka katika Kenya hii. Baba ameweka Mbadi ndiye anashikilia pesa. Sasa vile Mbadi anashikilia pesa, tutakosa pesa kweli? Na mimi nataka kuenda kwa ofisi yake on Tuesday nimwambie Mbadi, nimekuwa Emuhaya, walimu Emuhaya wanalia wajaongezwa pesa. Tafuta pesa penye utapata hiyo pesa yote ulete walimu waongezwe nini? Mshahara. Mayumba hapa, hata kuna kijana wetu mwito wano Alango wa Malala. Malala alikuwa ANC, akakuwa senator. Alafu tukaegeka mama nyokuegeka. Tukaegeka yeye huko kwa UDA. Shida imetokezea huko, wamemfurusha. Na mimi namsihi yeye kama mama, kwa sababu yeye ni kijana yangu, mimi napenda yeye sana. Namsihi kama kijana yangu arudi kwa wazee, aongee na wazee, ajibebe na wazee, waende kuongea mambo yake, mambo itakuwa sawa. Si ni kijana yetu mdogo? Awache mambo mingi, so many cases, oh, kuitaita ma press nini, cases hazitapeleka mtu mahali. Yeye arudi chini, arudi kwa wakubwa wake, aombe msamaha kama makosa mahali na arudi laini. Si namna hiyo? Sio mwana wefe. No mwitu wefe amwalwa. Mama kwesi akulate mkunyole muno. Mwana wefe. So tuombee serikali, tuombee kila mtu. Rangwa Emusengeli Uprising Youth Group. This group nawapatia 60,000 Kenya shillings.